E bana, leo ni tarehe 23 mwezi wa pili mwaka ni 2025, msimu wa 24-25, duru la pili ligi kuu soka Tanzania bara. Hodi ni ya Mzizima Dabi, uwanja wa Benjamin Mkapa, majira ya saa 1 kamili za usiku. Inamkaribisha Simba mwenyeji wa mchezo kwa wageni wake wanalambalamba kutoka Chamazi Azam Complex mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa, Azam Football Club. Imenifanya ni mtafute Heavyweight ili tupate tathmini ya namna ambavyo anautazama mchezo kuelekea siku husika. Dulla, hali yako iko vipi kaka?
Mimi niko salama kabisa, Mwenyezi Mungu anasaidia, mambo sio mabaya.
Mambo sio mabaya.
Yeah.
E bana, kwanza nikupe pongezi, nianzie hapo kwa sababu anakuambia kama una nafasi ya kumwambia mwenzako anafanya jema, mwambie akiwa hai, sio useme akiwa ameshatoweka kwenye uso wa dunia. Hilo nikupe pongezi. Jana nimekuona na Ahmed bwana.
Da, nashukuru. Hata mimi mwenyewe nimeshangaa, nimekuwa surprised kwa sababu mimi nilikuwa nahangaika kumshoot kwa kutumia simu yangu. Sasa nilikuwa nina concentrate na lile tukio langu. Sasa kwa bahati mbaya simu yangu ikawa imeisha chaji, nikawa nimezubazuba pale na nini. Na yeye ndo akawa ameniona na amenipongeza kwa kazi ninayofanya. Manake automatically amenirecognize na ameamini kwamba mimi nina mchango fulani katika tasnia ya football, na yule ni mtu mkubwa kwenye soka. Sasa unavopongezwa na mtu kama yule, kwa sababu siamini mimi mtu kama yule anaweza akapongeza mtu ambaye hana potential, mtu ambaye haeleweki. Yule anapongeza watu smart ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri kwenye football. Kwa hiyo mimi naipokea kwa ukubwa wake na namshukuru sana, na Mwenyezi Mungu ambariki, anafanya kazi nzuri na namuona akizidi kufika mbali kama ambavyo na naamini pia pongezi yake inaweza ikabadilisha chochote kwenye maisha yangu, na naamini kabisa inaweza ikawa fursa pia kwa vijana wengine kujituma na kuweza kufanya jambo ambalo litawavutia watu wakubwa kwenye soka ya.
Unautazama mpira katika jicho la kimpira, unazungumza lugha ya mpira na imefanya wadau wengi waweze kutega sikio kumsikiliza the Heavyweight. Sasa mimi natamani twende kwenye mchezo husika kwa tathmini ili tupate taswira ya kile ambacho tutakwenda kukishuhudia majira ya saa 1 kamili za usiku.
Of course tunaenda kushuhudia mchezo ambao utakuwa unakutanisha timu mbili kubwa. Umenielewa? Yaani unajua Azam FC ni timu ambayo imekuwa ikionyesha ushindani mkubwa sana zinapokuja hizi mechi za dabi hapa, dabi hizi za Dar es Salaam hapa. Unajua hii ni Mzizima dabi. Sasa unajua watu wanataka kuichukulia hii mechi kama vile mechi ya kawaida, lakini mind you katika dabi zote, yani dabi nyingi ambazo zimechezwa, inawezekana hii ikawa ni yenye mvuto zaidi kwa sababu Simba na Yanga, umenielewa? Yanga yuko juu kwa tofauti ya alama 2 dhidi ya Simba Sports Club. Ina maana matokeo yoyote ndani ya huu mchezo yoyote yataenda ku affect mustakabali wa msimamo wa ligi pale. Si unanielewa? Yaani Azam akishinda basi inakuwa ni advantage zaidi kwa Yanga kuliko kwa Azam mwenyewe. Si unanielewa? Simba akishinda inakuwa disadvantage zaidi kwa Yanga kuliko Azam mwenyewe. Sasa hii ndo inaoleta ukubwa wa dabi, kwa sababu
Tofauti wenyewe unakuwa hapo sasa.
nikwambie kitu kimoja. Unajua mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga ndo wenye mpira. Yaani ndo wenye mpira. Yaani manake ndo timu zenye mashabiki wengi zaidi Tanzania. Hakuna timu nyingine na mashabiki wengi kuzidi hizi timu mbili. Sasa tafsiri yake ni kwamba hizi timu zote mbili kama zina kitu kimoja wanakitarget na wanakaribu wote wana uwezo wa kukifikia hiko kitu, pale ndo kunakuwa kuna hamu na shauku ya, kwa sababu automatically mashabiki wa Yanga wataenda kuisupport Azam FC. Na ndio maana nilikuwa nazungumza na chombo kimoja cha habari nikasema ile maneno kwamba Azam ni tawi la Simba, hizo ni siasa za kimpira.
La Simba Sports.
Yaani sio kwamba ni reality. Umeona, kwa sababu hata msimu 2022 23 wakati Simba na Yanga wanakimbizana kwenye mbio za ubingwa, umeelewa, mpaka raundi ya mwisho ambao Yanga wanapewa ubingwa, maana yake wamemaliza msimu na alama 78, Simba nao walimaliza msimu na alama 73. Ina maana ni tofauti ya alama 5.
Alama 5 tu.
Kwa hiyo ina maana kama Simba angefanikiwa kuchukua alama 6 kwa Azam FC, automatically angekuwa bingwa.
Alama 3 kwa Azam.
Sasa tawi hivi linaweza likakunyima ubingwa. Ni kitu ambacho sio rahisi, si ndivyo? Kwa hiyo ule msimu mechi ya kwanza Azam walishinda, mechi ya pili ilimalizika kwa sare. Ina maana automatically Azam FC waliwanyima Simba alama 4. Hiyo ndo tafsiri ya haraka haraka. Kwa mantiki hiyo ni kwamba Tawi lako haliwezi kukufanya wewe ukakosa ubingwa. Kwa hiyo hizo ni siasa za kimpira. Sasa hizo siasa zinaingia vipi? Ndo hapo sasa kwamba huyu ambaye anaongoza ligi anabidi ampressurize Azam FC, aseme huyu tawi lako, ili mradi amtie ile pressure
Oh, ndio hicho kinachofanyika. Kwa hiyo Azam na wenyewe watataka kuonyesha kwamba hawa sio tawi langu.
kwamba huyu sio tawi langu. Ndio kitu ambacho kinafanyika, lakini sio kwamba wana aim kwamba kusema hii ni tawi, sio kweli. Umeelewa? Kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana mara nyingi Simba na hata kwenye level of aggressiveness za mchezo. Umeelewa? Mechi ya Azam na Yanga imezalisha fouls chache kuliko mechi ya Simba na Azam katika msimu mzunguko wa kwanza. Umeelewa? Mechi ya Simba na Azam imezalisha fouls 33 dhidi ya fouls 23 ambazo zimetokana na mechi ya Yanga na Azam FC. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba matumizi ya nguvu yameonekana kutumika zaidi kwenye mchezo kati ya Simba na Azam kuliko yalivyotumika katika mchezo wa Yanga na Azam. Na nature ya kwanza au sifa ya kwanza ya timu ambayo imeenda kwa kukabili mchezo kwa nguvu na morali ni matumizi ya nguvu. Jinsi ambavyo unajaribu wewe kuwin duels, automatically unaweza ukaenda katika kujaribu kuwin zile duels, unaweza ukajikuta unafanya madhambi kwa bahati mbaya.
E bana, Heavyweight. Mimi nimemsikiliza Zaka Zakazi kwenye vituo tofauti tofauti ambavyo vimefanya mahojiano naye, na amezungumza ile mechi ambayo Azam aliipeleka Zanzibar, magoli yaliyofungwa yalikuwa ni magoli ya offside. Ni walinufaika na magoli ya aina hiyo. Wewe kwako ulitazamaje katika hili analozungumza, lakini ukirejelea kile alichokisemea katika video za marejeo za mchezo husika, ni kweli yale magoli ambayo yalifungwa na Leonel Ateba yalikuwa ni magoli ya kuotea?
Of course goli la kwanza lilifungwa na Leonel Ateba. Unajua swala la offside ni kitu ambacho kinatafsirika na yule linesman ambaye yeye anasimama kwenye touchline. Anakuwa na access ya kuona nani amesimama wa mwisho kwenye safu ya ulinzi. Na ukijaribu kufuatilia lile bao ambalo Ateba alilifunga, of course lilikuwa ni impact ya high defensive line ya Azam FC. Jambo ambalo nimekuwa nikisema sana, Simba unavocheza nayo safu yako ya ulinzi ikiwa juu, kwa sababu ule mchezo ukifuatilia bao la kwanza, Azam walikuwa na press kwa idadi ya wachezaji 6 kwenye eneo la Simba. Alafu eneo lao la kiungo liko mbali sana na eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo ina maana automatically kutoka nyuma ya safu yao ya kiungo mpaka kwenye eneo la ulinzi kulikuwa kuna space kubwa ambayo ilitokana na mpira uliotoka kwa Fabrice Ngoma kwenda kwa Joshua Mutale. Fabrice Ngoma alitoa mpira kwenye build up phase akaupiga ukakata ile line ya kiungo kwenda kwa Joshua Mutale ambaye alikuwa na space kubwa ya kuprogress. Hakuprogress, akaachia pasi kwa Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa ndo yuko baina ya mistari na kuugusa kwa Leonel Ateba. Kwa hiyo offside inaanza kupimwa pale kwa Jean Charles Ahoua wakati, kwa sababu ule mpira haukukaa, yani ulivyofika kwa Jean Charles Ahoua haukukaa, yani aliongezea tu mwendo kwamba pep unaenda kwa Leonel Ateba. Kwa hiyo ina maana anavyotakiwa kupima offside, anatakiwa aangalie Jean Charles Ahoua wakati anaugusa, anajaribu kuattempt kuugusa ule mpira kuongezea nguvu, Leonel Ateba alikuwa kasimama wapi? Si unaelewa?
Alikuwa ni ndani ya offside au nje ya offside?
Au nje ya offside position. Sio kwamba mpira upo hewani, na naamini Zaka anajua. Si, yani mimi kwa upande wangu sidhani kama eti hajui. Anajua. Kwa hiyo nataka tu nimchallenge kwamba je, ule mpira wakati Jean Charles Ahoua anaugusa, yani pale anataka kuuachia.
Aanzie hapo sasa tufanye marejeleo.
Je, Ateba alikuwa na bahati mbaya sana. Unajua kuna baadhi ya engo Azam FC hawaonyeshi vizuri.
Azam TV sasa.
Azam TV, sorry, Azam TV. Kwa sababu Ateba alikuwa anafanya movement kwenye half space. Umeelewa? Eneo la karibu na pembeni, maana eneo kati ya eneo la pembeni na eneo la katikati ndio linaitwa half space. Sasa lile eneo wakati mpira uko kwa Jean Charles Ahoua, kamera ilikuwa ime operate zaidi eneo kubwa la kuanzia katikati kwenda upande wa kushoto.
Naita wide
Kwa hiyo Ateba tumekuja kumuona baada ya kureceive mpira, si unanielewa?
mpira. Na hapo ndio utata ulipoanzia.
Lakini labda ukija kureview katika engo ya pili sasa ya kamera namba 2 ndio unaweza ukajua. Sasa pale ndio unatakiwa ureview vizuri, je ni offside? Umeelewa?
Au sio offside?
Lakini hiyo haileti mantiki yoyote kwa sababu tayari ule mchezo ushapita. Usiwatengenezee pressure wachezaji wako wahisi kwanza wanaweza wakaonewa au wakafanyiwa vitu ambavyo vya kuwafanya wajihisi kwamba labda Simba wamebebwa au nini. Wanatakiwa wa focus na huu mchezo kuliko kuanza kureview nini kilitokea katika mchezo uliopita, kwa sababu kwenye football ni mchezo wa nini? Wa ukakasi, controversy lazima ziwepo. Hata waamuzi wakubwa ambao sisi tunawasifia, waamuzi wa Premier League, waamuzi wa Spain, waamuzi wa German, yani wote hao ukifuatilia Hawa waamuzi wamesaidiwa pia na uwepo wa VAR, kwamba kama wangekuwa wanaamini uwezo wao tu unatosha, VAR ingekuwa introduced yani, kwa sababu ile technology kuwa operated tu ni gharama kubwa.
La Liga Singekuwepo.
Sasa kwa nini watumie gharama kubwa kama binadamu wana uwezo wa kufanya matukio yote kwa usahihi na ufasaha?
Kwa maamuzi ya kibinadamu yanaendelea kuwepo.
Kwa hiyo automatically, of course mimi sipendi mtu anayeharass waamuzi, kwa sababu mwisho wa siku mwamuzi ni binadamu, anaweza akafanya makosa. Sawa, tuna recommend kwamba asikosee, lakini kuna lawama zingine mtu anatupiwa, unaona kabisa hapa ilikuwa mwamuzi alikuwa yupo kiupande fulani yuko correct.
Umeenda vizuri sana na mimi hapo hapo bado nina maswali kadhaa. Kadi aliyopewa Mkombozi, mchezo wa Namungo versus Simba Sports dimba la Majaliwa Ruangwa, kadi ile imefutwa Heavyweight, kwa maana ya kwamba makosa ya kiuamuzi kwa mwamuzi yanaingia hapo. Sasa tayari imeshaathiri timu. Unadhani haya ili kuyaondosha walau kubaki na uchache wa hayo matatizo, nini kifanyike Heavyweight?
Unajua haya matatizo yapo, hata mimi nitakupa mfano. Ili tukio lililotokea limetokea pia katika mechi ya La Liga kati ya Osasuna pamoja na Real Madrid. Nafikiri Jude Bellingham aliweza kupewa kadi nyekundu na Jose Montero. Alafu baadaye wale Real Madrid wakaappeal kwa sababu automatically yule mwamuzi alisema kwamba yule Jude Bellingham alimtukana. Na katika sheria za La Liga kuna kipengele kinasema iwapo umeinsult mwamuzi kwa namna yoyote utakumbana na bani ya mechi kuanzia 4 mpaka mechi 12. Si unanielewa? Lakini baada ya Real Madrid kuappeal na kwenda kulalamika katika kamati inayosimamia waamuzi, baadaye ikagundulika kwamba Jude alikuwa hana kosa, yule mwamuzi akafungiwa.
Hana kosa.
Kwa hiyo nikijibu swali lako hapo, haiwezi kuaffect matokeo ya mchezo, umeelewa? Lakini mwamuzi atabeba mzigo ambao umesababishwa na Namungo kuwa pungufu na kuaffect matokeo.
Mzigo ule timu
Of course ameaffect team, umeelewa? Kwa sababu mimi nakupa nilisema katika mchezo ambao Simba Sports Club wamemiliki mpira kwa asilimia kubwa away, si unanielewa?
ni Namungo kwa Simba.
Ilikuwa ni Fountain Gate before Namungo, walikuwa ni Fountain Gate versus Simba ambao walipiga pasi takriban 517 wakizidi ile tali ya Simba, ya Yanga versus Kagera waliopiga pasi 510.
Fountain Gate
Umeelewa? Baada ya mchezo wa Namungo ambao kulikuwa kuna tukio la red card, Simba wakaweka ile tuseme record ya kuweza kupiga pasi 665 katika mchezo mmoja wa ligi wa away. Alafu hiyo watu wanabidi waelewe mchezo wa away.
away.
Ila katika michezo yote overall Simba ndo anaongoza, amepiga pasi 678. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana ikitoka pasi 678 inakuja pasi 665, ikiwa ndo wastani wa kupiga pasi nyingi zaidi katika mchezo mmoja. Tofauti ni kwamba huu wa away na huu mwingine wa nyumbani ndo waliweza ku nini. Kwa hivyo ameaffect hivyo, na hata umiliki wa mpira wastani wa asilimia 87, imagine ndo wastani mkubwa zaidi kwa timu ya ligi kuu kumiliki mpira katika mechi moja, imetokea katika mchezo dhidi ya Namungo. Kwa hiyo automatically walikosa kabisa solution wale Namungo baada ya ile red card. Na naelewa, na ndio maana hata mchezo ulimalizika bila attempt yoyote, japokuwa Simba tayari walikuwa na timu zingine nne zimeshindwa kufanya hata attempt. Naelewa pia, lakini mwisho wa siku mwamuzi ndo atakayebeba lawama, sio Simba. Watu wabidi waelewe.
Mwamuzi.
Yani mtu anakuja, umesikia Jafe?
Sasa wenye nongo hawezi wakakubali kumwangushia mwamuzi, lazima wajue haya mazingira yanayozungumzwa zungumzwa.
Sasa mtu anakuja Jafe anakwambia wewe uongelei ile kadi kufutwa, Simba sio ikabebwa sio.
Mbona usemi
Sawa, lakini anayebeba ule msala sio Simba. Anayebeba msala ni Jafet Smart ambaye ndo alisimama kwenye ule mchezo, sio Simba. Kwa hiyo hapa sasa kitakachotokea ni kwamba yule msimamizi atakuja kula ban. Na nitajie timu gani hapa Tanzania ambayo haijawahi mwamuzi kula ban dhidi ya timu hiyo? Timu gani yote? Kwa sababu timu zote hizi Simba, Yanga, Azam zote zimeshawahi kwa namna moja au nyingine kunufaika na maamuzi ya mwamuzi.
ya waamuzi.
Na ndio maana nikasemaje, kipengele mimi kwa upande wangu, kipengele cha kusema mwamuzi hivi mwamuzi hivi siko interested nazo sana, kwa sababu
Kwa sasa tunaliweka vipi sawa? Ni kwamba ile mechi mmenufaika na maamuzi ya mwamuzi.
ile hatujanufaika na maamuzi. Kwani ngoja nikuulize swali Jafe. Mechi yoyote ambayo kuna red card lazima ushinde?
Hapana, kuna mechi ambazo wapo pungufu na bado ikawa sare.
Na nyingine unafungwa kabisa.
Unafungwa wewe mwenyewe ambao upo kambini.
Umeelewa? Zipo. Kuna mechi zingine unafungwa kabisa.
Sahihi.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa watu wasitake kutengeneza namna ionekane kama Kwa sababu eti Namungo walipata sare, basi automatically eti walifungwa na Simba 3, basi ndio kwa sababu eti walipata kadi nyekundu. Sio fact ya msingi ambayo
Au sio sababu ya kusema mlikuwa pungufu ndio maana tulifunga bao tatu.
sio sababu ya msingi ya kusema kwamba ile ilikuwa ni excuse. Umeelewa? Kwa sababu kwanza hata psychological ya mchezaji ni kwamba mchezaji mwingine anavotolewa, automatically energy ya mchezaji mmoja mmoja inakuwa applied mara mbili, kwa sababu anaamini kuna nafasi ya mtu mwingine kukava.
Mara mbili kukava ile nafasi ambayo mtu
Kwa hiyo hata yule mpinzani anakuwa yuko kwenye pressure, kwa sababu anaona kabisa kwamba hapa jamaa kwanza watakuwa wanacheza eneo dogo sana la uwanja, watakuwa wanazuia muda mwingi wa mchezo, na mwisho wa siku watajikuta wanamaliza mchezo pasipo labda kwenda kushambulia sawa, lakini wanaweza kuzuia wasiconcede mabao. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo nikasemaje, hiyo kosa sio la Simba. Yaani watu washindwa kuelewa. Kosa sio la, kosa ni la muamuzi.
la Simba.
Muamuzi ndo anayekuwa imposed na ile punishment ambayo inatokea pa. Sio Simba, ni muamuzi.
Mwamuzi nielewe vizuri,
Wapi muamuzi akifanya mistake kwenye uchezeshaji? Umeelewa?
adhabu inaenda kwake, sio kwake.
Timu hata kama itanufaika, umetoa penalty ambayo si kiuhalisia haikuwa yenyewe, au labda umefanya blunder kwenye kutoa red card na vitu kama hivyo. Timu sawa inanufaika kwa namna moja au nyingine. Umeelewa? Lakini timu haihusiki. Si umeelewa? Anayehusika na ile issue ni muamuzi. Na ndio maana hata ile nini tuseme adhabu inamkuta nani? Muamuzi. Sio Simba wala sio timu nyingine ambayo itakuwa nini. Hiyo watu wanabidi waelewe.